Bila shaka mtakuwa mmefuatilia hili swala ambalo linamhusu Caesar Hans Poppe pamoja na mtoto wake Adam Hans Poppe, Adam Caesar Poppe, ambao kwa pamoja walikuwa wanashtakiwa katika hii mahakama ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam iliyopo Kisutu, maarufu mahakama ya Kisutu, kupitia kesi ya uhujumu uchumi namba 16847 ya mwaka 2026. Walikuwa wanashtakiwa jumla kwa mashtaka 22 ya ambayo yanajumuisha forgery, obtaining money by false pretenses pamoja na uttering false documents pamoja na kutakatisha fedha. Historia yake sitawachosha, lakini kuna mgogoro au migogoro kuhusiana na uendeshaji wa kampuni mbili, ZH Poppe Limited pamoja na ZH Poppe Hotels Limited. Kwa hiyo masuala ya uendeshaji katika kampuni hizo mbili ndio yalipelekea haya mashtaka. Sasa tuliweka mapingamizi, bunge lilifanya mabadiliko ya sheria ika introduce kifungu cha 134 cha sheria ya mwenendo makosa ya jinai. Waliweka kifungu hicho mahususi kabisa kuweka katazo kwamba isipokuwa kwa makosa yale au mashtaka ambayo ni serious yametajwa na sheria, washtakiwa wasifikishwe mahakamani kabla upelelezi haujakamilika. Sasa kesi siku ya kwanza wamesoma mashtaka, upande wa mashtaka wakasema upelelezi haujakamilika. Mahakama ikaahirisha kesi, ikatajwa tena siku nyingine. Wakatoa hoja hiyo kwamba upelelezi haujakamilika, na sisi tukachukua pingamizi, tukaweka pingamizi kwamba mahakama haina mamlaka ya kushikilia au kuendesha kesi kwa namna yalivyo kesi ilivyoletwa, kwa kuwa mashtaka yake sio serious na kwa kuwa upelelezi haujakamilika, basi mahakama tukaiomba itupilie mbali hati ya mashtaka na iwachie huru washtakiwa na upande wa polisi kama wanataka, pamoja na upande wa mashtaka. Basi wakishakamilisha upelelezi ndio sasa waweze kuwaleta washtakiwa mahakamani kama watapenda. Ya, kwa mahakama leo Mheshimiwa Hakimu Mbuya, hakimu mkuu mkazi PRM, President Resident Magistrate, amekubaliana na hoja yetu na ameitupilia mbali hata mashtaka kama nilivyosema, kwa sababu haijakidhi vigezo vya masharti ya lazima ya kifungu cha 134 cha Criminal Procedure Act. Kwetu sisi tunaona ni achievement kubwa kwenye wigo wa sheria ya jinai Tanzania. Itakuwa ni moja ya kesi chache za kwanza kabisa ambapo mahakama imekubaliana na washtakiwa tangu kifungu hichi kifanyiwe kazi. Inawezekana huko mahali pengine, lakini kwa mimi binafsi sijawahi kukutana na scenario kama hiyo. Kwa tunafurahia kwamba kwa mara nyingine tena tumeendelea kuwa historia ya sheria au ufanyaji kazi wa sheria, hasa sheria ya jinai katika Tanzania. Kwa hiyo ni it's a landmark, tunafurahia hivyo. Ya. Kwa basi kwa sasa tunasubiri wakamilishe taratibu huko and then pengine waweze kwenda sasa kuungana na wapendwa wao. Kama nilivyosema, mahakama imetoa uamuzi uko very clear na wote mlikuwepo mahakamani, reason yake imekuwa very very clear, na kama nilivyosema itasaidia katika maendeleo zaidi ya sheria. Kilichokuwa kinahitajika ni ujasiri tu na kusoma sheria vizuri, na wakati tunatoa hoja tuliomba mahakama iwe na ujasiri. Ni hilo tulikuwa linahitajika, kwa sababu kwa maoni yetu sheria iko very clear, na ndio maana bunge kimahususi kabisa lilitunga hicho kifungu. Kulikuwa kuna tatizo bunge linapofanya marekebisho, linapoleta vifungu mahususi, ni kwamba kunakuwa na mischief ambayo bunge linakusudia kuikiwa. Kwa hiyo kuna hiyo mischief kwamba watu wanakamatwa wanakuja kurundikwa mahakamani na baadaye lawama na mzigo, workload inaangukia kwa mahakama. Sasa bunge likataka kuondoa that mischief kwamba no, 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 hebu kamilisheni upelelezi kwanza vizuri, kwa sababu hao watu walikuwa na dhamana ya polisi. Unamleta mtu huku kwa mashtaka ambayo hayana dhamana, halafu upelelezi hujakamilisha. Nafikiri nimesikia mahakama kwamba imetafsiri kwa kuangalia ni prejudice ipi washtakiwa wana kwenye mazingira hayo wanaisafu, kwa sababu unaweza kumweka mtu mwaka mzima ukikamilisha upelelezi, ulimletea mahakamani wa nini in the first place? Mtu alikuwa na dhamana, ungeweza kumwacha ukakamilisha mambo mengine alafu ukamleta, kesi ikaanza kusikwa mara moja, pia kuisaidia pia mahakama, manake sisi ni maafisa wa mahakama. Kwa hiyo moja ya majukumu yetu au wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba timely delivery of justice.